Brother, vipi?
Safi, mambo vipi?
Sawa, mzima?
Mzima.
Nilitaka nikusalimie Kiarabu lakini nafahamu asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tofauti na hiyo?
Asalamu alaikum, wa alaikum salam. Nafikiri hiyo inatosha sana.
Sawa.
Unaweza kuambia tu kaifa akhbarak, wanasema alhamdulillah leo tamam.
Sawa. Idi, ligi kuu Tanzania bara ilishakwisha kutamatika na sajili zinakwenda kufanyika. Ukiwa kama mwanamichezo mwenye ambaye unaonekana sana kwenye spotlight za habari za michezo, mawazo yako kwenye kile ambacho kitakwenda kutokea msimu 22 23 kwa hizi sajili ambazo zinafanyika sasa?
Msimu huu unaonekana kuwa utakuwa ni msimu wa tension kubwa sana kwa sababu tumeona timu zimesajili. Sio tu kusajili lakini wamechukua watu. Tumezoea miaka yote kuwaona Simba, Yanga pamoja labda pengine na Azam FC kuweza kufanya zile sajili za kibabi hivi, lakini mwaka huu tumeona zile sajili zinakwenda kiushindani zaidi. Lakini si kiushindani wenyewe bali kila timu imejizatiti kwenda kufanya vizuri kimataifa. Azam huko shirikisho, Simba huko klabu bingwa, Yanga pia huko klabu bingwa. Kwa hiyo tumeona wachezaji kutoka nje kimataifa zaidi wameletwa katika hizi timu. Kwa hiyo tunasema kwamba ni usajili ambao umekuwa ni mkubwa, usajili umekuwa wa moto kwa timu zote tatu, na usajili ambao unamaanisha kwamba hizi timu zote ziko tayari kwa mashindano ya kimataifa, hususan ligi ya nyumbani lakini kimataifa zaidi.
Changamoto ambayo Azam wanaileta kwenye dirisha hili la usajili kwa kuleta qualities nyingi na za bei ghali, nafikiri Azam itakwenda kucompete vilivyo next season.
Mimi naona Azam FC katika timu tatu, Simba, Yanga na Azam FC. Azam wamesajili vizuri zaidi. Lakini inategemea sasa katika mashindano. Unaweza kawa unasema umeandaa shamba lako vizuri, lakini zile mbegu ambazo umepanda, je, mbolea ilikwenda kwa nani katika wakati stahiki? Labda pengine ndio inawezekana ndio kitu cha kusubiri kuona. Lakini kwa Azam FC wamesajili vizuri of course. Kwangu mimi nawapa credit kubwa sana. Kwanza, moja, kuelekea katika mashindano ya kimataifa, wachezaji ambao wamewachukua ni wachezaji ambao wa kimataifa zaidi. Kwa hiyo kwenye NBC Premier League sitakuwa na shaka sana, japokuwa ni muda mrefu umepita hawajachukua kombe la hapa nyumbani. Lakini kimataifa, kwa wachezaji ambao wamewachukua of course nawapa nafasi kubwa sana kuweza kufanya vizuri.
Timu za juu tatu zilizomaliza msimu huu ni zipi na zipi?
Timu za juu tukizungumzia Yanga ndio mabingwa, Simba nafasi ya pili, Azam FC na Geita Gold.
Nilijua utakuwa na ile mazoea ya Simba, Yanga, Azam.
Simba, Yanga kwa sababu nafasi ya kwanza ni Yanga ndio mabingwa, si ndio? Ya pili Simba Sports. Hawa mapacha huwa hawaachani bwana. Katika kusajili, katika matokeo ni mara chache mno kumuona pacha wa kwanza yuko juu mwingine nafasi ya tano. Hawa wanakwenda sambamba kwa sababu gani? Wanapendana na ndio maana wako pale. Azam FC anajaribu kuwapush upendo wao usiondoke, lakini na wao wanafanya vizuri of course.
Nimekukosa.
Umenikosa.
Sawa. Simba wameka kambi kule nchini Misri, yes. Kambi ambayo bado haijakamilika kiukamilifu wake kwa namna moja ama nyingine. Maoni yako kwenye hilo? Timu inazidi kwenda scattered. Mwalimu atafanikiwa kupata kile ambacho anataka kitokee?
Mwalimu nafikiri atafanikiwa kwa sababu hata yeye mwenyewe anakuambia kuweka kambi nje ya nchi unaitengeneza timu yako katika hali ya utulivu sana. Na hasa kipindi hiki ambako mwalimu anatafuta timu yenye ushindani. Wameshacheza mechi moja kirafiki na Ismailia, wamekwenda sare ya bao 1-1. Ismaili japo watu waliwabeza kidogo, lakini wako katika ligi kuu ya Misri, wako nafasi ya 13 kwa alama zao 26 ambazo wanazo. Na leo wanacheza na Al Ahly mechi ya ligi kuu ya pale Misri. Kwa hiyo mwalimu unaona kabisa kile ambacho anakizungumza toka Simba wamefika kule takriban leo siku ya 5 hivi kama sijakosea, anatafuta muunganiko, kuwaona wachezaji, muunganiko wa timu na kile ambacho anakiapply ndani ya timu. Anatafuta kitu ambacho kitakuja kuwaletea wana Simba furaha katika msimu ujao wa mashindano.
Ili tuzungumzie kidogo kuhusu timu ya taifa. Inajiandaa kucheza mchezo wa kufuzu kuelekea kule kwenye michuano ya CHAN. Kwa kikosi kilichoitwa, selection ya wachezaji kwako umelionaje?
Mimi naona kawaida tu kwa timu yetu ya taifa miaka yote inapochaguliwa. Naona kawaida wachezaji ambao wanachukuliwa na wale ambao wanabaki. Tunasema kikosi cha timu ya taifa lazima kuwa na wachezaji pengine 25 ama 30. Hauwezi ukachukua wachezaji 50 au 100. Kwa hiyo hawa 25 ambao wanachukuliwa wafahamu kwamba wana jukumu kubwa sana nyuma ya Watanzania wengine kupambania bendera ya timu ya taifa. Kwa hiyo selection ambayo imefanyika kwa mwalimu of course iko sawa tu, kwa sababu ni wachezaji ambao walistahiki kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa kipindi husika kwenda kuipambania timu ya Tanzania. Kwa hiyo ni wazi ni chaguzi nzuri, na jana walicheza mechi ya kirafiki na Sudan Kusini, wamekwenda sare bao 1-1. Unaweza ukastaajabu Sudan Kusini ndo wanaanza kwenye soka kama walikuwa tuliwacha nyuma, of course iliko wazi kutokana na changamoto ya nchi yao kuwa na mvutano wa kisiasa wa hapa na pale, lakini leo hii tunakwenda nao sare bao 1-1, ni mechi ya kirafiki.
Tunasema mechi ya kirafiki inatoa mwangazo wa mechi ya mashindano ambayo unakwenda kucheza. Tunakwenda kucheza na Somalia. Somalia na Sudani Kusini wako level, naweza nikasema hivi katika mashindano. Lakini hata hivyo Somalia kama wanaachwa hivi sasa na Sudani Kusini. Komoro sisi tulikuwa nao level tuliwapita, nao wametupita, hakuna doubt katika hilo. Kwa hiyo of course nafikiri ni timu ambayo iko vizuri ambayo imeitwa. Tusubiri tu mwalimu Kim Poulsen kile ambacho atakiapply katika mechi dhidi ya Somalia.
Misimu ya nyuma tulifuzu CHAN mara moja. Kwa ambaye afahamu kirefu cha CHAN ni nini?
Kirefu cha CHAN. Kirefu cha CHAN bwana. Unanitega sana bwana maswali yako. Utanisaidia hapo kirefu cha CHAN.
Mimi sifahamu, nimekuuliza wewe.
Ufahamu? Basi nitakufahamisha inshallah, nitakufahamisha inshallah.
Na huyu ambaye anatazama hapa. Na huyu ambaye anatazama hapa atafahamu lini?
Kwa Laxy TV nafikiri hakuna kitu ambacho kinakosekana. Atafahamishwa na atafahamu nini maana ya CHAN. Kama vile tunavyosema ile nani AFCON, Africa Cup of Nations. Basi tutakuja kufahamisha nani CHAN. Lakini ni kwamba wachezaji wanaocheza ligi za ndani.
Okay.
Yeah.
Ni michuano ya wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani. Lakini mashindano yenyewe
Inaitwa CHAN.
ambayo ni nini?
Tutakutafutia kirefu chake.
Sawa. Tuzungumze hili Hassan. Tuzungumze hili kidogo. Kwa selection ya wachezaji ambao wameitwa kwenye timu ya taifa, kuwakosa wale nyota ambao wamekuwa wanahudumu kwa kiasi kubwa na ambao hawachezi kwenye ligi ya Tanzania, japokuwa kwenye michuano hii hawahitajiki. Hawa ambao wanafanya kazi kubwa kipindi ambacho wanaitwa hawachezi ligi ya Tanzania, mchango wao ukoje au mkubwa kiasi gani kwenye timu ya taifa ya Tanzania?
Tunazungumzia wale wachezaji ambao wanacheza nje, si ndio? Hawa ni wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa. Lakini kuwakosa sisi hawa tofauti na wenzetu pia wanawakosa wachezaji wa namna hii. Kwa hiyo tunabakia kwa level moja. Lakini ukisema wana mchango gani kwenye timu ya taifa, ni wazi kwamba wana mchango mkubwa sana. Ukimzungumzia Samatta, ukiita timu ya taifa katika mashindano, ukimwacha Samatta, watu hawawezi kukuelewa. Uwezo wake, jinsi ambavyo amewekeza jitihada zake kwenye timu ya taifa, ni ngumu sana kukuelewa. Simon Happy Gold Msuva, kina Novatus Dismas, ni wazi kwamba ni wachezaji ambao wamekuwa na tunasema ni icon ya timu ya taifa. Kwa hiyo kama unawaacha wale kwenye selection ya timu ya taifa, watu kukuelewa hawezi kukuelewa. Lakini kwa sababu ni mashindano yanajumuisha wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, of course wale hawana nafasi katika ile.
Ikitokea timu ya taifa ikawa inaenda kucheza michuano yote na wachezaji ambao wanacheza tu ligi ya ndani, tunatoboa?
Kutoboa, tunakwenda kucheza na timu ambazo tayari
Yaani labda AFCON, michuano yote, lakini tunatumia wachezaji wanacheza hapa ndani
tunasema kiuzalendo, tunasema tutatoboa, lakini kiuhalisia hatutoboi.
kwa sababu ya Samatta.
Hatutoboi kwa sababu unajua wachezaji tunasema experience ina matter sana kwenye timu ya taifa. Sasa wachezaji ambao tuchukulie uwanja wa Benjamin Mkapa 60,000 watazamaji ambao wako pale, unamchukua mchezaji ambaye pengine hakuwahi kuchezea timu ya taifa, unamweka kwenye timu ya taifa. Timu ya taifa inacheza na Cameroon. Kwanza kuna vitu viwili, ile ambiance ya uwanja wa taifa inaweza ikamletea shida, lakini pili, kucheza na Cameroon ambaye amekuwa akisikia katika mashindano pia itakuwa ni shida. Na ndio maana makocha wengi wanakuambia tunawachagua wachezaji kwanza kipaumbele, timu ya taifa iangaliwe wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa. Ina maana ile experience inamsaidia mwalimu kuweza kuisogeza timu katika michezo ambayo timu inakwenda kucheza. Ukiwa huna wachezaji ambao wana experience katika michezo ya kimataifa, hata kama mwalimu kichwa kitakuuma sana sana, kwa sababu kuna vitu viwili, uwajenge kisaikolojia, uapply mbinu zako. Kwa hiyo sasa hapo lazima utaterereka mzee,
Wachezaji wangapi ambao wanacheza nje ya Tanzania na huwa wanaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa?
ambao wanaitwa tukimzungumzia Novatus Dismas ambaye alikuwa Israel, sasa hivi yuko Ubelgiji, Mbwana Samatta, Simon Happygod Msuva, baadhi ya wachezaji ambao tunasema kwa Tanzania ndio wamestick sana kwa muda mrefu, kwa sababu katika timu zao za nje wamekaa kwa muda mrefu sana. Achilia mbali wengine ambao wanacheza kwa muda mfupi then wanarudi nyumbani. Kina Thomas Ulimwengu ambao walikuwepo pia, kina Himid Mao Mkami, lakini bado hajapata nafasi ya kuitwa. Wako wengi of course hivi sasa.
Sawa, tuzungumze kidogo kuhusu ligi kuu Tanzania bara. Simba na Yanga tuvitoe hivyo. Na Azam pia tumtenge. Tunazungumza kuanzia kwa Geita Gold kushuka chini mpaka kwenye nafasi ya 16. Ni timu gani ambayo kwako Idi ina kuentertain sana kwa namna wanavyocheza soka lao, muundo wa uongozi, strategy zao, kila kitu?
Tukiondoa Geita,
Yaani ondoa Simba, Yanga, Azam.
ni wataji Geita ambao pia hata mafanikio yao yamekuwa ni mazuri msimu huu, lakini pia Coastal Union japokuwa wamekuwa na kupanda na kushuka, ni timu ambayo Kwangu mimi wananifurahisha kwa sababu wana wachezaji wengi vijana. Vijana wengi sana Coastal Union, na wanacheza hawana pressure. Ukiangalia benchi lao la ufundi mpaka wale wachezaji ambao wanakuwepo, na kila msimu ukiwafuatilia Coastal Union wachezaji wanne watano wanaondoka kwenye kikosi. Wanapochukuliwa wengine kuja kuziba zile nafasi bado wanastiki pale pale Coastal Union. Kwa hiyo kwangu mimi Coastal Union wananivutia zaidi pindi ambapo wanapokuwa uwanjani, lakini pia hata muundo mzima wa timu yao Coastal Union, yeah.
Kwa ni Coast. Ligi ya Under 20 imetamatika na ilikuwa ni mmoja wa watu ambao wanahusika kwa kiasi kubwa sana kwenye matangazo ya ligi ile. Mtibwa Sugar amekuwa bingwa. Ni timu ambayo inafanya vizuri sana kwenye michuano ile siku baada ya siku. Ukitoa Mtibwa, ni timu ipi nyingine ambayo ilikuwa bora na wewe umeshuhudia na kuitangaza?
Ukiotoa Mtibwa, timu ambayo ilikuwa bora kwangu mimi Geita Gold. Yeah, Geita wamefanya vizuri sana. Wamecheza vizuri na ni wachezaji ambao unaona. Niliuliza swali moja, kuna mtu aliniuliza nikasema Geita wachezaji hawa wa under 20 ambao tunawaona, lakini ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili hawa tulitarajia tuone wanapandishwa kuwa senior team. Baada ya miaka miwili hatuwaoni wanaenda wapi? Lakini ni wachezaji ambao wamejengeka vizuri, wanacheza mpira vizuri, wakati mwingine mpaka unaweza kusema kuliko hata ile senior team yenyewe. Lakini wanataraji kuwaona hata wachezaji wanne watano wakipandishwa kuwa kwenye senior team, huwaoni wanakwenda wapi? Timu mbili ama kama si tatu ambazo mara nyingi tumeona wachezaji wao kutoka under 20, msimu unaokuja unaweza kukuta wawili au watatu wamepandishwa. Mtibwa Sugar, Azam Football Club. Hizi ni timu ambazo mara nyingi mwendelezo wa wale wachezaji wao tunawaona wanatoka under 20 wanafika kule juu. Tumeona kina Msheli, Abu Twalib, tumeona wachezaji kama Ismail Aidan Mhesa ambao wametoka under 20 wamepanda. Akina kuna mchezaji mmoja majina limetoka pia yuko senior timu ya Mtibwa. Kwa hiyo ni timu tatu ambazo zimekuwa na mwendelezo wa vijana.
Naomba nitajie majina ya wachezaji watano kutoka Geita Gold Under 20.
Wachezaji watano wa Geita Gold inakuwa na ukakasi kidogo kuwataja, ila naweza nikakutajia tu pengine mchezaji mmoja ambaye amefunga hat-trick. Japo hat-trick zilikuwa tatu. Simba wakipiga hat-trick moja, Mtibwa wakipiga moja, lakini kwa Yanga. Namtaja huyu kwa sababu nilihusika katika ule mchezo. Clement Francis Hiza ambaye alifunga mabao matatu, mchezaji wa Yanga under 20, miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Of course wengine kidogo nimewasahau.
Mimi nikushukuru.
Bwana, asante sana.
Asante. Ila Chan tusahau. Chan tusahau.
Chanjo.
Chan.
Chani muhimu, lakini tutoshe tu kuambia ni mashindano yanayohusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Si ndio? Ndio inaitwa CHAN. Hiyo CHAN unaweza kusema ni kama tunasema kama kuipendezesha, lakini kikubwa ni wachezaji ambao wanacheza soka la ndani.
Generally.
Jina ndio inaitwa CHAN. Lakini pia kumbukwe mimi ni Azam wanakwenda Misri kwenye mji wa Al-Ghuna. Hurghada kule mji wa kitalii, kilomita kama 400 kutoka pale Cairo kwenda Al-Ghuna. Simba wako Ismailia kilomita takriban 120. Na nikufahamishe mtazamaji wa Lux TV, hiyo miji yote nimefika na nimekaa pia. Kwa hiyo Watanzania wategemee kile ambacho watu wanakiapply kule kukileta kwenye NBC Premier League.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nimezungumza mengi sana na Iddi Salum Kidedea, mmoja wa watangazaji wazuri sana wa soka kwa hapa Tanzania bara, akitokea Azam TV. Ilikuwa interview fulani hivi michezo na masuala fulani hivi ya jokes, lakini it's all about sports. Tumemaliza hivyo. Mimi ni Hussein Mchomvu na hodha ni Teddy Diego, kipaza kipo mikono salama. Nyuma ya kamera ni Enos Town.
Majirani!